Yaani sisi tukimfunga Tunisia kwenye hii michuano, yaani wale wachezaji inabidi wapawe likizo, watembee Morocco nzima kwa escort.
Niko na Peter Passion hapa. Kubwa kabisa ni kuhusiana na AFCON ambayo inaendelea kule nchini Morocco, lakini kubwa zaidi ambayo tutalizungumza hapa ni kuhusiana na hatima ya Taifa Stars iko vipi baada ya kuweza kukusanya alama moja mpaka sasa katika michezo miwili. Bana Peter Passion, kwema?
Safi, vipi mtani Joktan?
Niko sawa, mambo vipi?
Nashukuru Mungu niko vizuri na afya njema, niko vizuri japo kidogo na mafua mafua, sauti yangu sio nzuri sana hiyo, kwa hiyo ila niko vizuri.
Yeah, so far najua AFCON naifuatilia kwa sana. Tuanzie hapo. AFCON iliyopita ya mwaka 2023 na AFCON ya mwaka 2025. Kipi kikubwa ambacho kimebadilika katika AFCON hii?
Kilichobadilika ni tunasema ni morali ya timu ambazo zinashiriki michuano hii. Timu zote kwenye AFCON hii zinakuja na surprise, kila kitu ambacho mtu hajategemea, zinakuja tofauti vile ambavyo wengi hawakutegemea. Kuna timu ambazo zilionekana za kawaida lakini zimesurprise kwenye michuano hii. Kwa hiyo kuna surprise package ambazo zipo, unaiona timu ni ya kawaida lakini kumbe imejiandaa vizuri kwenye maandalizi yake kwa ajili ya michuano hiyo. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho nimekishuhudia na kimekuwa cha tofauti sana kwenye michuano hii.
Yeah, so far mpaka sasa hivi ni timu gani ambayo umeona kabisa hii imeleta surprise katika haya mashindano?
Nafikiri mechi ya kwanza ya ufunguzi ya Morocco na Komoro, kila mmoja alikuwa anaamini kwamba Komoro anaweza kapokea labda 4-5, lakini haikuwa hivyo. Morocco wenyewe ambao ni timu namba 1 Afrika, watu wengi wali expect kwamba angefanya vizuri zaidi, lakini wenyewe walibidi wasubirie mpaka muda kwanza Komoro waamue wenyewe muda gani. Then tukaona na mataifa mengine ambayo alikuja kufanya vizuri. Kwa mfano Benini nimeiona pia ikiwa vizuri. Afrika Kusini tumeona wako vizuri. Libya nimeona pia wako vizuri. Kuna namna nani Angola naona wako vizuri, nimeona wako vizuri sana. Kwa hiyo ni timu ambazo zimekuja na utofauti mkubwa.
Yes, tubaki hapa nyumbani kwa Taifa Stars. Mchezo wa kwanza dhidi ya Nigeria tuliweza kupoteza, lakini performance ilikuwa ya hali ya juu na kila mtu akaamini kwamba mechi dhidi ya Uganda tunaweza kuondoka na ushindi wa alama tatu, lakini mchezo unamalizika tunaondoka na ushindi wa alama moja. Unadhani ni nini ambacho kilitukwamisha mpaka tukashindwa kuondoka na ushindi wa alama tatu?
Kupata alama moja kwa Uganda ndo daraja letu. Yaani huo ndo ukweli. Kupata alama moja kwa Uganda ndo daraja letu.
Dhidi ya Uganda?
Yes, ndo daraja letu Yes, kwa sababu kufungwa na Nigeria kwani ni story?
kwa sasa. Sio story.
Ni kawaida. Yaani kufungwa na Nigeria sio story. Yaani sisi tunasifia kwa performance, lakini Nigeria wanajisifia kwa matokeo. Ndio tofauti wetu. Kwa hiyo zile sio daraja letu. Lakini kwa Uganda kupata sare ni daraja letu. Yes, kwa sababu ni mtu ambaye tunafahamiana naye, ni mtu ambaye tunajuana naye, wanajua madhaifu yetu, tunajua madhaifu yao, tunafahamiana vizuri sana. Hata madaraja ya wachezaji wao wengi ni wa kawaida. Sasa Steven Desse Mukwala ni wa kumtisha Faisal Salum, ni wa kumtisha Samatta, haiwezi kuwa hivyo. Allan Okello ni mtu wa kumtisha labda Tale na Rarakia, sio kitu cha kawaida, haiwezi kuwa hivyo. Lakini ni daraja letu kwa sababu tunafanana, ndio maana tumepata kile ambacho tunastahili. Tumetoshana nguvu, ndio maana ya sare, tumetoshana kweli, ni daraja letu.
Kwa hichi ambacho tumekipata tulistahili kama timu.
Walistahili kushinda mbele ya Uganda.
Lakini watu walisema kwamba kulingana na performance ambayo tumeionyesha dhidi ya Nigeria, Uganda ilipaswa tuchukue alama tatu.
Performance ilikusaidia nini?
Inaonyesha kwamba mwanga kwamba mbele tunaweza tukafanya kitu.
Ule mwanga baada ya kuoneshwa mbele, mbele ukakuta kuna giza tena. Baada ya hapo, si uliona mwanga kwenye mechi ya Uganda na mechi ya Nigeria. Mechi ya Uganda kwa ulikuja ukakuta giza. Mwanga ukukusaidia.
Mwanga ukufanya kazi.
Maana hilo ndio daraja lako. Yaani mimi sio mtu wa kupinda pinda. Football hainaga kona kona. Mimi ni Mtanzania, naipenda Taifa Stars. Naipenda Taifa Stars, naiheshimu Taifa Stars, naithamini Taifa Stars na ni timu yangu ambayo naipenda kweli kweli. Lakini kwenye michuano hii si wadai Stars chochote.
Ukiwa na maana gani?
Yaani wafungwe wasifungwe si wadai chochote, kwa sababu mimi naamini Stars imeenda pale kujifunza kwa ajili ya AFCON 2027. Kama kuna mtu anaamini Stars imeenda pale kushindana kuchukua kikombe, atakuwa sio mtu wa mpira. Huo mpira atakuwa ameukuta ukubwani. Lakini kama mtu anayefahamu mpira akiangalia mbele hivi anajua kwamba hii sio Stars ya kushindana. Ndio maana mimi nakwambia kwenye Stars hii ya kwenye huko Morocco, mimi as a Peter Passion, mchambuzi, mtangazaji wa mpira, Passion FM Radio, Jehova Jireh TV, Sports Center, Siamini Stars kama iko pale kwa ajili ya kushindana na kuleta kikombe, na siwadai chochote pale. Mimi Stars akikosa goli pale silalamiki, kwa sababu najua tunajifunza.
Kwa nini? Kufunga
Tunajifunza kwa sababu mwalimu mwenyewe, mastriker wote ambao wanawategemea wamekuja siku tatu kabla ya mechi au siku nne kabla ya mechi, unakuja Msuva na unakuja Samatta, ndio unakuja sijui nani huyo Selemani Mwalimu aliitwa mpaka leo umemwona amecheza, kwa sababu wamechelewa kufika. Mwalimu anamharibia program. Kwa hiyo unamdaije matokeo mwalimu ikiwa hujaiandaa timu? Ndio kitu nakwambia hivi, kwa mtu ambaye anaamini kwamba Stars iko pale kwa ajili ya kushindana ni kitu kigumu. Otherwise wanachokifanya sasa hizi ni kutengeneza motivation, yani kwa motivate, yani sisi Watanzania wote tugeuke kuwa motivation speaker, tuwa push wachezaji, si ndio? Bana, hii mechi tunashinda, lakini kwenye uhalisia mechi ya Tunisia ni ngumu,
mechi ya Tunisia?
ni ngumu mno. Yani kumfunga Tunisia kwenye michuano hii tena kaskazini sio jambo dogo. Yani sisi tukimfunga Tunisia kwenye hii michuano, yani wale wachezaji inabidi wapawe likizo, watembee Morocco nzima kwa escort, kwa sababu itakuwa ni ushindi wa kwanza wa Taifa Stars kwenye historia na dunia tangu inaumbwa kupata ushindi matokeo na kumfunga Tunisia. Si unanielewa? Tunisia imempiga goli 3 Uganda, ambao wewe umeshindwa kumfunga, sio jambo dogo. Na hiyo Uganda ina Aucho, hiyo Uganda ina Mutyaba, hiyo Uganda ina Dese Mukwala juu, sio jambo dogo. Lakini kwa sababu ni mpira, tunaamini lolote linaweza likatokea. Ila kwa mimi siwadai Stars chochote. Stars akitoka bila na hiyo alama moja kwangu it's fine. Akitoka na alama 4 kwangu it's fine, kwa sababu tunajifunza. Mimi since tunaanza nilisema kabisa kwamba sioni Stars ikienda kufanya maajabu.
Kwa maana hiyo unamaanisha kwamba AFCON ya 2025 itakuwa ni AFCON ambayo tumefeli zaidi, kwa sababu AFCON 2023 walau tulikuwa na alama 2 katika hatua ya makundi, lakini mpaka sasa hivi tunavyozungumza tuna alama 1. Na wewe umesema uioni Stars kama ikiweza kuondoka na alama yoyote dhidi ya Tunisia.
Wewe unaiona Stars ikimfunga Tunisia?
Tunakuuliza wewe bwana.
Yani wewe sasa ndio useme sasa, yani usiniulize mimi, wewe angalia moyo wako unasemaje. Wewe si mwandishi wa michezo,
Mi moyo wangu unasema chochote kinapatikana,
chochote kinapatikana. Basi na mimi niseme chochote kinapatikana.
lakini wewe mchambuzi.
Ndio mimi nakwambia sasa, mimi nikikwambia mimi hutaki. Mimi sioni Stars ikishinda kwa Tunisia.
Yes, sasa nikakuuliza kwamba kwa maana hiyo hii AFCON tutakuwa tumefeli kuliko AFCON ambayo imepita.
Kwani sisi ni jibu liko wazi. Kama iPhone ulipita ulipata pointi 2, iPhone hii ukapata, AFCON hii ukapata alama 1. Sasa umefaulu umefeli? Mbona majibu yako wazi?
Nimemsikiliza kocha wa Tunisia amesema kwamba Tanzania alicheza vizuri sana dhidi ya Nigeria na alistahili kuondoka na ushindi. Maneno yake yana maana.
Yana maana, si mind game. Anawaheshimu manake. Anakupa respect afu anajua ukweli. Yaani anaku respect kwamba okay, kama Nigeria ulicheza nao hivi, huenda hata mimi kwangu unaweza kucheza nao na mimi hivi, si ndio? Ya ni engo nzuri ametumia, lakini kwenye uhalisia wanajua, yani wakikaa mchezaji mmoja mmoja wanajua watakuja na kitu gani. Lakini kwenye uhalisia nikwambie, mechi ya Tunisia na Tanzania tunapaswa kukaba muda wote, kwa sababu Tunisia ni timu ya direct sana. Sisi mpaka sasa tumefungwa magoli 3, tumefunga magoli 2.
Mawili.
Maanake tuna hasara. Tuna hasara. Tunapaswa kufunga magoli mengi ili tuweze kushinda mechi. Huwezi kushinda goli moja afu kaamini umeshinda mechi. Huwezi. Ndio maana mimi nakuwa mgumu kuamini kwamba Stars kumfunga Tunisia inawezekana.
Haya makosa ambayo yanatokea katika safu ya ulinzi. Ukiangalia mchezo wa kwanza tumefungwa kwa aina ya makosa yale yale ya mipira ya juu, tumeshindwa kuiwini vizuri. Ukija dhidi ya Uganda tunafungwa kwa aina ya makosa yale yale mipira ya juu. Pengine mwalimu kuna kazi ambayo anaweza akaifanya na Stars ikabadilika katika hiyo engo.
Mwalimu afanye kazi gani sasa hapo Joktan?
Sikutibu huo udhaifu.
Anautibuje?
Labda kukaa na wachezaji.
Anakaa nao mpaka hivi. Yaani kitu pekee ambacho unapaswa kufahamu Joktan ni mtani. Stars beki bora ni Dickson Job na Ibrahim Ahmad.
Mwamnyeto.
Anacheza Yanga, pale Yanga anacheza kwenye timu yake
mara moja.
Maanake hapati nafasi, si ndio? Kama hapati nafasi kwenye national team anapataje nafasi? Je, ni kweli kiwango cha Diarra, kiwango cha Nondo Mwamnyeto ni bora kuliko Dickson Job? Nijibu kama mwandishi wa michezo.
Havifanani.
Vinalingana?
Havilingani.
Havilingani. Maanake Dickson Job ni bora, si ndio? Kinachomweka Dickson Job pale bench ni nini? Tunazungumzia mpira sasa. Yaani usinioji, tuzungumzie mpira.
Wataka nichambue?
Tunazungumzia mpira. Nondo Mwamnyeto anaanza kwenye national team wakati kwenye klabu yake hapati nafasi ya kucheza.
Pengine kuna kitu cha ziada ambacho Gamondi amekiona kwenye viwanja vya mazoezi.
Kwenye viwanja vya mazoezi amekiona ambacho makocha wengine waliopita Yanga hawakuwa wanakiona.
Hawajakiona.
Na huyo Gamondi wakati yuko Yanga hakuwa anakiona wakati nani Nondo yupo. Sababu Gamondi alikuwepo pale Yanga na alikuwa anamweka benchi Nondo.
Labda Nondo amebadilika.
Amekuwaje? Kuna magoli kadhaa tumefungwa. Goli la Nigeria tumefunga kwa kichwa. Goli la Uganda tumefunga kwa kichwa. Nenda kaangalie marking yale magoli afu tutakuja hapo tukae tuzungumze tuangalie mpira. Nondo si kinachomweka pale si ni urefu?
Yes.
Why tunafunga magoli ya kichwa na yeye ni mrefu? Kwa nini mtu wa Uganda anapiga kichwa? Wewe ndio ulikuwa uko mbele, alafu baadaye mtu anakuzunguka, anakuja anakupiga, anapiga kichwa. Ni makosa kama beki na nahodha.